Mbeumo.
Nisikilize nikwambie wewe kichaa. Naomba iwe mwanzo leo na mwisho leo kunyanyua huo mkono wako kuuleta katika sura yangu. Nitakuja nikufanye kitu kibaya, mpumbavu mkubwa wewe. Tena naomba iwe mwanzo leo na mwisho leo. Sawa eh? Yaani tunavyokuwa tunakutana, alafu na kuangalia na kuchekea chekea, usitake kunizoea. Naomba iwe mwanzo leo na mwisho leo. Mjinga wewe.
Kaa kimya wewe. Ukitaka yote asitokee basi usikitembea na mke wangu. Wewe mwanaume una gani lakini? Yule ni mke wangu mimi na yule ni mke wa mtu. Alafu nimekushuhudia mbele ya macho yangu, bado unaendelea unakuwa naye, si ndio? Eh? Kwa nini siku ile gesi haijaisha unafuata mpaka mtaani huku unaendelea kuwa na mke wangu, si ndio? Alafu na mna kiss kabisa ni hivi kila slice tu. Wewe sikia nikwambie kitu kimoja. Hujui mimi yule mwanamke nimemtoa wapi? Nimetoa mali kiasi gani kule mwanamke? Alafu unaletea ujinga. Eh? Wewe sijapenda tabia yako unayoifanya na uache mara moja, sawa?
Yaani kwa mwanamke gani hasa uliokuwa naye? Yaani kwa kitu gani ambacho ni special alichonacho akana kwamba nikapoteze muda wangu kwa ajili ya mwanamke wako? Yaani kitu gani hasa? Hivyo ni mpumbavu eh? Sikiliza nikwambie kitu bro. Siku zote mwanaume huwa hapigani ngumi kwa sababu ya mwanamke. Ukiona mwanamke wako anatapatapa nje, basi kuna vitu ndani anakosa. Hem, jaribu kujitathmini na si kukaa unapigana pigana ngumi ovyo. Mjinga wewe.
Niache!
Sasa mbona unakuwa mkali hivyo? Na inawezekana vipi unakuja nyumbani unaishia mlangoni, hata ndani uingii, unageuka unaondoka? Ungeingia basi ndani tukae tuzungumze mapenzi. Shida nini sasa mpaka umeshia mlangoni ukaamua kuondoka?
Kwani mimi kuishia mlangoni kwako kuna shida gani?
Nisikilize basi Tasha. Wewe unajua fika kabisa kuwa wewe ni mwanamke nikupendaye mimi. Na ndio maana nimefanya kila aina ya process kwa sababu yako wewe. Nisingeweza kutoa barua wala kulipia mahali, nisingeweza kufanya chochote kile kwa ajili yako. Sasa inakuwaje tunaishi mbali hivi?
Mahusiano yetu tuyarudishe yenye upendo na yenye raha. Unajua nini maana mapenzi wewe? Eh? Yaani najutia kabisa, nisikudanganye. Siku ambayo sitoisahau ni leo na nitakayojutia katika maisha yangu. Mimi sio wa kutoa miguu yangu na kuja kwako Mbeumo. Nakumbuka niliapa mimi sitoweza hata siku moja kurudi kwako kwa sababu ya ukatili wako na unyanyasaji wako.
Nisikilize basi, mimi ni binadamu unajua. Na siku zote binadamu tumeumbwa kukosea. Hakuna mwanadamu aliyekamilika. Hivi ukitizama mboni ya macho yangu, unahisi mimi naongopa? Ninachokiongea kinatoka ndani ya uvungu wa moyo wangu Tasha. Na kila
Eh.
Mimi moyo wako, pumzi yako, huwezi kuishi bila mimi. How?
Nakupenda.
And me, I don't love you.
Kwa hiyo unajifanya kuongea maneno ili mimi nikuelewe. Siwezi nikakuelewa hata siku moja. Sikia nikwambie kitu kimoja. Nakupa onyo. Nakupa onyo. Siku yote ukimwona yule mwanamke anatembea mtaani, basi mpitie mbali. Yaani mpitie mbali kwa sababu mimi sina hasara kuchukua kisu kuchoma nayo tumboni, sawa? Mimi siogopi kesi. Kama jela fresh tu na niende. Unaleta wewe unaleta ni umama, ni ujinga, ni ushoga. Acha ujinga wewe.
Yaani unanitishia mimi maisha. Yaani wewe mbona unabwabwaja bwabwaja sana wewe? Sikia nikwambie kitu wewe bwege. Siku zote mtu anayetaka kufanya kitu huwa haongei sana. Yaani ungekuwa mfanyaji ungekuwa ushafanya. Na nakuruhusu siku yoyote ukijisikia kufanya fanya. Mbavu mkubwa.
Oh, unachukuliaje mwanangu? Eh? Unachukuliaje nakuuliza? Unachukuliaje? Mimi fala, mimi mjinga. Sasa ukitaka kunijua vizuri, tembea tena yule mwanamke. Utanijua mimi ni nani? Mimi rasa una
Sasa nikwambie kitu dogo. Yaani wewe sio mfanyaji, ndio maana unashindwa kufanya hicho unachotaka kukifanya. Na ukiendelea kuwa mjinga kama ulivyokuwa mjinga, utagongewa sana mkeo.
Why?
Because I don't love you.
Nisikilize basi. Kila ninachokifanya mimi nafanya kwa ajili yako. Kila kitu mimi ninachofanya kwa ajili yako. From where mimi natoka barabarani na kukimbilia hivi, niko nashuka. Natoka nje hivi kweli. Wewe ni mwanamke gani unakosa huruma? Hebu onyesha basi tembe hata huruma basi. Jaribu kusamehe 7 mara 70. Yaliyopita si ndwele, tugange ajayo. Nakupenda Tasha. Kwa nini? I love you. I love you.
Mbeumo, nakuomba tafadhali. Au basi nikupigie magoti nikwambie Mbeumo, naomba niache na maisha yangu. Unataka kusamehewa?
Of course.
Naomba kaa mbali na mimi, usinifuatilie, usitake kujua kitu chochote kuhusiana na mimi. Nadhani umenielewa.
Sasa mimi nawezaje kuishi hivyo sasa? Naweza.
Stop it! Wewe.
Uamuzi wako ni sawa, maana jibu la mjinga ukimya, penzi lako likuwa dawa.
Anaenda kweli?
Oh, najitahidi nisichachame, lakini bado mzigo mkubwa kichwani umeshanilemea. Najitahidi bado nashindwa, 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 nashindwa.
Mimi nafikiri ndio hayo tu tunazungumza. Kwa sababu umekuwa mbali mno. Hivi unafahamu changamoto zinazomkuta ndugu yako? Hauna kosea mke wangu.
Ni kweli kabisa mume wangu. Tatiana, hivi unajua kwamba Tasha ni ndugu yako kabisa wa damu? Nyinyi mmezaliwa mapacha wawili. Kwa hiyo kila tatizo linapotokea mnatakiwa wewe uweze kujua na yule ajue matatizo yako, kwa sababu mnatakiwa mshirikiane kwa kila hali. Sasa leo mwenzio anamkuta matatizo, wewe huna habari, umejiweka mbali kabisa. Una shida gani mwanangu?
Tatiana, msiwe na urafiki au undugu na ndugu yako wa kiajabu ajabu kiasi hicho. Alafu yule ni ndugu yako wa damu kabisa. Ana mambo chungu mzima katika maisha yake anakutana nayo. Ana ugomvi na mwanaume wake, ana ugomvi sio, lakini huko mbali na familia hii kwa nini?
Mjomba, shangazi, Mimi nafikiria kuhusiana na masuala ya Tasha, msingenishirikisha hata moja. Mngekaa kimya kabisa, mngeniacha kama nilivyo.
Baby.
Ina maana bado unampenda, si ndio? Mbona mwanaume ni malaya sana wewe? Eh? Unataka nikufanyie kitu gani? Alafu mimi nilikuwa najua ni malaya tu. Kumbe hadi uchawi unafanya. Wewe uko unasema namchukia sijui nini na nini. Kumbe unamlogaloga arudi, si ndio? Unataka upewe nini wewe? Eh? Kitu gani ambacho unataka kupewa ili mradi uweze kutulia? Mbona mimi nafanya kila kitu kwa sababu yako? Mbona najitahidi kukulizisha wewe?
Hapana baby, nilikuwa silogi kwa niaba mimi nimrudie. Nilikuwa naloga ili mradi anirudishie mahali yangu ambayo mimi nimelipa kuhusu yeye. Ndio maana nilikuwa nafanya hivi. Tanionea bure tu mimi.
Eti wakurudishie mahali. Wewe uliona kitu kienda kwa mganga kinarudi? Alafu ina maana pesa anazokupa mimi hazikutoshi, si ndio? Kumbe ni snitch kiasi hicho. Eh? Umenidisappoint sana Mbeumo. Sijategemea kama unaweza kufanya kitu kama hichi tena. Wewe ni mwanaume wa aina gani? Eh? Natoa pesa zangu mimi. Nafanya gharama zangu mimi kwako. Mpaka kodi na kulipia. Leo hii umekaa hapo unamloga mwanamke. Wenzio wanaenda mtaani kutafuta pesa. Wewe unakalia hapa unaloga mwanamke kwa sababu ya mapenzi, si ndio? Naomba unisikilize. Tena unisikilize kwa makini sana. Chagua kitu hiki kimoja kati ya moto au baridi, ili usiwe wa vuguvugu.
तेरा साया मेरे साथ है, दिल ये मेरा तेरे पास है।
Kwa nini?
Kwa sababu matatizo yote aliyoyapata au yanayoendelea kayasababisha mwenyewe kwa mikono yake. Kwa sababu nilimfumania akiwa na mwanaume wangu.
Eh?
Eh? Unasemaje?
Sidhani kama kuna haja ya kushangaa au ya kushtuka. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo sihitaji mnishirikishe kwa lolote jingine lile. Kama kuna tatizo binafsi mnaweza mkaniambia. Kuna swala jingine?
Ngoja. Yaani kafanyaje?
Mimi nafikiri mtakuwa mmemaliza. Nawapenda sana. Kwaherini.
Hivi Tasha ana kitu gani jamani? Kumbe yule Mbeumo ana haki ya kumkunguta kila siku.
Yaani nimekwambia uondoke. Siwezi kuongea kitu kimoja na mtu mara kwa mara, afu ni mtu mzima, anielewi.
Nisamehe dada.
Naomba uondoke. Toka bwana, nimekwambia uondoke. Hivi wewe ni mtu gani ambaye uelewi? Nikwambie mara ngapi uache tabia zako za kipumbavu?
Nisamehe dada. Sitajirudia tena.
Umezoea kukosea ili uniombe msamaha, si ndio? Mara ngapi nimekusamehe? Mtu gani wewe uliokuwa kama sikio la kufa? Kila siku naongea kitu kimoja. Nimeshachoka neno nisamehe. Yaani nafanya makosa makusudi, alafu eti dada nisamehe. Beba mabegi, naomba uondoke.
Dada, naomba tu nisamehe.
Beba begi uondoke. Right, usinichanganye unajua eh? Wewe mwanaume wako si ndio maana sana kuliko mimi ndugu yako. Naomba beba begi uende kwake.
Dada, Unanifukuza mimi nitaenda wapi? Ingali mimi ni mgeni hapa.
Ungelikuwa ni mgeni ungeweza kwenda kwa huyo mlevi? Unajitafutia manuksi na mikosi. Hivi ulivyo kutembea na mwanaume kama yule. Kwani usitulie Mungu akakupa mwanaume mzuri? Sasa nimekwambia hivi, sitaki kuendelea kutunza huo upumbavu wako. Naomba uondoke nyumbani kwangu.
Dada, naomba unisamehe dada yangu.
Nimekwambia rudi huko, usinitibue nitakuchapa makofi wewe. Yaani nimekwambia haya, kamlete wewe mwanaume. Mungu wangu, umekuja kuniletea janaume halieleweki. Mchana kalewa, asubuhi kalewa, usingizini amelewa.
Sawa dada, nimekuelewa. Lakini sio makusudio yangu kuja hapa akiwa amelewa. Na kingine dada, si uliniambia wewe mwenyewe lakini nikamwite. Nimemwita, amekuja ndo hivyo. Akiwa hivyo, mimi sijui kama nalewa vile.
Wewe mpumbavu nini wewe? Kwa hiyo mimi kwa sababu nimekwambia kamlete mwanaume wako, ndio mlete yule korogelo la pombe. Uko serious wewe? Toka.
Dada, nimekosea.
Toka nimekwambia toka, sitaki mimi kusikia chochote.
Dada, sawa nimekosea. Naomba unisamehe basi.
Right. Mimi ni mpole sana, lakini ukiendelea kunipanda kichwani ndivyo unavyozidi kunitibua. Nimeshakwambia utoke nyumbani kwangu. Siwezi kupambana mimi na mume wangu kwa sababu yako wewe.
Odi jamani. He jamani humu ndani. Yaani kila siku kukicha ni makelele makelele. Kwani nyie mna shida gani lakini?
Yaani Patricia, huyu mtoto atakuja anitoe roho. Yaani sijui kwa nini anielewi. Kila siku naongea swala moja, mimi nimeshamchoka. Ninachomuomba hapa aondoke, aende kwa huyo mwanaume wake. Hawezi kusababisha mimi na mume wangu tukagombana kwa sababu yake.
Huyu ni mtoto wa kike, ulitakiwa kumweka chini na umwelekeze, sio kumfukuza kama hivyo. Haya, umemfukuza aende kwa bwana wake. Huyo bwana wake kamuoa, eh? Haya, mfano kaenda kule bwana wake mwenyewe kashindwa kumpokea. Huyu kapiga simu kule kwenu, wewe wazazi wako utawaambia nini? Vitu vingine vya kujiongeza tu shoga yangu, na sio kukurupuka kama hivyo.
Patricia, hata nikikupa huyu mtoto wewe ndani ya lisali moja unarudishia hujamaliza hata dakika 5. Hasikii. Yaani mimi mwenzako nimeshachoka. Hii kesi anaweza kaenda kabeba limimba huko, alafu asijue hata baba ni nani. Kwa hiyo basi haya matatizo hayapeleke huko.
Nakuelewa sana shoga yangu, lakini wewe mwenyewe ulivyokuwa umri kama huu, unataka kuniambia hujawahi kufanya kitu chochote ambacho uliwauzi wazazi wako? Si umeshafanya? Huyu ni umri wake wewe kufanya. Kwa ukisema kumfukuza unamkosea, ni kitu cha kumweka chini huyu, umueleweshe. Najua huyu ni mtu mzima, lazima atakuelewa tu. Haya, mfano umemfukuza kaenda huko likamkuta na kumkuta labda amebakwa, amefanya kitu chochote cha ajabu, analaumiwa nani kama sio wewe?
Sawa, nimekuelewa. Lakini hiki kichwa kinahitaji maombi kwa kweli.
Lightness, nimekutetea leo kwa mara ya kwanza na sitegemei kama kuna siku nyingine utarudia kufanya upuuzi kama unaofanya. Sijui unaelewa?
Sawa dada, nimekuelewa. Sitarudia tena.
Siku nyingine ukirudia, mimi ndo nitakuwa kwanza kuchukua begi lako na kulitupa nje. Nadhani umeelewa. Haya, chukua begi lako, ingia ndani.
Hebu pita, usinitolee vimacho mimi.
Shusha tu pumzi shoga yangu. Punguza hasira. Utazeeka mapema.
Haya bwana, karibu lakini.
Alafu wewe mbona unapenda kuniita karibu na nyumbani kwenu? Mimi sipendi kuja huko unajua. Yaani sipendi kabisa. Na siku nyingine kama una shida na mimi, ni heri unifuate nyumbani kwangu. Utaniona jeuri.
Chegeka, nimekuita hapa na matatizo.
Matatizo? Yapi hayo?
Hivi Chegeka, unanipenda kweli mimi? Hivi ile siku nilikuta kuja kuwatukana wazazi wangu au ulikuja kuongea nao? Eh?
Mimi ni mtukana dada yako? Hebu kuwa serious basi Lightness.
Hivi Chegeka, wewe una nini kwani? Eh? Una nini babangu lakini? Umekuja umelewa, hujielewi, sijui hujielewi, unafoka tu. Are you serious? Hmm?
Ni kweli nililewa, lakini sikumtukana dada yako.
Nisamehe mpenzi wangu kama nimekusababisha matatizo kama hayo, naomba unisamehe sana.
Oh, nikusamehe kwa hayo yote ulikuwa unafanya kwa makusudi ili tu uniombe samani, si ndio?
Waswahili wanasema kutenda kosa sio kosa, kosa kurudia kosa. Kwa hiyo naomba unisamehe sana.
Aya, sawa.
Ndio maana nakupenda mpenzi wangu. Unaga mambo mengi yani.
Nakupenda pia.
Toto wewe. Sio mambo na udongo gani wewe? Mungu anaumba. Asante sana kama unanipenda kweli. Okay, basi mimi ngoja nikuache uende nyumbani kwenu. Nisikusababishie matatizo mengine bure.
Nirudi nyumbani?
Ya, urudi nyumbani sasa hivi.
Chegeka, nimekumisi mwenzio.
Kweli.
Nimekumisi.
Unapenda njoo wewe. Hata mimi nimekumisi mpenzi wangu. Kwa hiyo tunafanyaje?
Twende nyumbani.
Kwangu. Wewe sio mwoga hata kidogo wewe. Basi sawa.
तेरा साया मेरे साथ है।
Ah, mali ya Chegeka hiyo.
तेरे पास है।
तेरा साया प्यार मेरा सिर्फ तेरे लिए है।
रातों में ख्वाबों में तू ही आती है, मुस्कान तेरी मुझे जीना सिखाती है।
दूर होकर भी तू पास लगे, जैसे धड़कन में तू ही। कैसे कहूँ मैं कितना चाहूँ तुझे, हर पल ये दिल पुकारे तुझे।
तेरा साया मेरे साथ है।